Wa kiume, kijana wa kike, mama, baba, unatakiwa kuhakikisha unakuwa na mwenendo unaofaa ili Mungu apate utukufu, ili Mungu ajisikie sifa nzuri, Mungu ajisikie raha. Kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili inasemaje?
Inasema, kadhalika ninyi wake watiini waume zenu,
Ehe. Kadhalika ninyi wake watiini waume zenu. Kwa hiyo kuwatii waume ni mojawapo wa mwenendo. Ehe.
kusudi ikiwa wako wasioamini neno, wavutwe kwa mwenendo wake
Mwenendo wa wake zao.
wake zao pasipo lile neno.
Yaani kwa lugha rahisi ni kwamba badala ya kupanga mkutano wa Injili, ninyi wanawake mnaweza mkahubiri Injili kwa njia ya kuwatii waume zenu, alafu watu wanaokoka wenyewe hata kama hujaenda kuwahubiria nini Injili. Je, wewe mwanamke, wewe baba, wewe kijana, mwenendo wako unaweza ukamvuta mtu kuokoka au ndio mtu anasogea mbali? Kwa hiyo unatakiwa mwenendo wako uwe ni ule ambao utamfanya mtu ajisikie kuja kwa nani? Kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mienendo yetu inatakiwa iwe ni ile ambayo inatusaidia kuwaleta watu kwa Yesu, kwa sababu mienendo yetu ina nguvu kubwa sana. Kwa hiyo unapowaleta watu kwa Yesu, tayari hapo umemletea Mungu nini? Utukufu. Lakini mienendo yako itapofanya kwamba watu waone wasipate hamu ya kuokoka, maana tayari hapo umemletea Mungu aibu. Kila mtu aliyeokoka anao wajibu wa kuhakikisha mwenendo upo vizuri. Kila mtu aliyeokoka anao wajibu wa kuhakikisha mwenendo upo vizuri, kwani watu wanatufuatilia vile tunavyoishi kila siku. Hivi nimesemaje eti?
Kila mtu anao wajibu
Nimesemaje?
Kila mtu ana wajibu wa kuishi.
Nimesema?
Kila mtu anao wajibu.
Narudia tena. Kila mtu aliyeokoka anao wajibu wa kuwa na mwenendo mzuri, kwani kuna watu wanafanyeje? Wanatufuatilia vile tunavyoishi. Hivi nimesemaje?
Kila mtu aliyeokoka anao wajibu wa kuishi, wajibu wanaokuwa na mwenendo unaofaa.
Hamjanielewa. Yaani Mama Junior, wewe umeokoka au hujaokoka? Yaani maana yake wewe Mama Junior, kama umeokoka, kuna watu ambao wanachunguza maisha yako, wanafuatilia maisha yako, unavyokula unakulaje, unavyovaa unavaaje, unavyolala inawezekana wakufuatilie unalalaje, unavyoamka, unavyowasiliana, unavyoshiriki kwenye mambo mbalimbali ya kijamii, unafanyaje, wanakufuatilia. Kwa hiyo ni lazima uwe makini sana na mwenendo unaoishi. Sio kila kitu cha kufanya, kwa sababu watu wanakufuatilia na wana macho vizuri. Kitabu cha Petro wa kwanza. Petro wa kwanza. Kiini cha hiyo sentensi ni watu wanafanyeje?
Wanatufuatilia.
Wanatufuatilia, wanachunguza, wanatupeleleza, wanatupekua pekua, wanachunguza tunavyoishi, wanatusakama tunavyoishi. Kwa hiyo ukiishi kiovyo ovyo, habari zako zote za wapi? Mjini. Mtaka ndo habari za mjini. Kwa hiyo kama kanisa tunatakiwa tujue namna ya kuishi kama kanisa. Tusipoishi jinsi inavyotakiwa, basi habari zetu zote zitajulikana wapi? Mtaani. Tena ni bora zijulikane vizuri kuliko zijulikane mbaya. Na Mungu atusaidie tujifunze kuishi jinsi inavyotakiwa, ili watu wanapotufuatilia wakute tuko vizuri.
Tambua kuna watu wanafuatilia kila unachokifanya, wanafuatilia, hata kama ufahamu wanafuatilia. Wewe kukosea tu alafu uone, utakuta habari zipo kwa mtu wa nne. Kitabu cha Petro, kitabu cha Petro wa kwanza, kitabu cha Petro wa kwanza, kitabu cha Petro wa kwanza, Petro wa kwanza 2:12, Petro wa kwanza 2:12, Petro wa kwanza 2:12, Petro wa kwanza 2:12. Naona watu hawajui kusoma Biblia, wakati Biblia ziko hapa. Petro wa kwanza 2:12 inasema hivi: mwe na mwenendo mzuri, mwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa, mwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa. Iwapo huwasingizia kuwa watenda mabaya, iwapo huwasingizia kuwa matenda mabaya, wayatazamapo matendo yenu mazuri, wayatazamapo matendo yenu mazuri. Sema wayatazamapo matendo yenu mazuri.
Wayatazamapo matendo yenu mazuri.
Hivi umeelewa hapo Kiswahili? Nani atuambie maana yake hapo? Wayatazamapo matendo yenu mazuri. Nani atuambie Kiswahili hapo? Ehe.
Kuishi maisha matakatifu.
Aha. Lakini sitaki hiyo. Ehe. Mwingine alielewa hapo? Wayatazamapo matendo yenu mazuri, kulingana na somo tunavyoendelea nalo. Wayatazamapo matendo yenu.
Kuwapa watu vitu.
Ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii kuyatazamapo matendo yenu mazuri inakuwa ina maana kwamba mtu uliyeokoka inatakiwa uwe mfano. Hii ndio inakuwa inalenga maana hii kwamba hata wale wasiookoka wanatakiwa wapate kitu kutoka kwako, wajifunze kitu kutoka kwako, wajifunze mwenendo mwema kutoka kwako na kuiga matendo mema.
Wayatazamapo. Kwa lugha rahisi ni kwamba watu wanachunguliaga unapofanyeje, unapoishi, wanafuatiliaga unavyoishi. Ndio maana anasema wayatazama matendo yenu mazuri wamtukuze nani? Mungu. Sasa je, wewe matendo yako ni mazuri? Je, wewe matendo yako watu wanapoyatazama wanamtukuza Mungu? Hata kama hawajaokoka wao, lakini wanapotazama matendo yako wanamtukuza Mungu, wanaona kweli kweli Mungu amefanya, kweli Mungu anaishi ndani yako, au wasema hey, hey, ndio walokole siku hizi hapa. Kwa hiyo tunatakiwa matendo yetu yamtukuze nani? Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna watu huwaga wanafanyeje? Wanafuatiliaga kinyume nyuma, kama kivuli kinavyokufuata. Wewe unatembea na chenye kinatembea, ukisimama na chenye kinasimama, ukifanya hivi na chenye kinafanya hivyo. Kwa hiyo ndivyo na hivyo na watu wanafuatilia unavyofanyaje, unavyoishi. Mama Junior sio kashangaa, kuna watu wanapita mtaani wanasema Mama Junior anakulaga sahani hizi za ugali. Usishangae. Alijuaje? Kuna siku alikuja akapiga jicho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu atusaidie, Mungu anisaidie niwe na mwenendo unaofaa kila wakati, ili watapochungulia mwenendo wangu waone. Sawa jamani? Waone kwamba una matendo mazuri. Je, wewe una matendo mazuri? Mimi na matendo mazuri. Mungu anataka kuona matendo mazuri ambayo watu wakiyatazama wanamtukuza Mungu.
Wanamtukuza Mungu.
Kuna watu wengine wana mienendo mibaya ambapo hata watu wakitazama wanageukea pembeni. Kwa nini? Kwa sababu wanaona aibu. Lakini ni mlokole huyo. Yuko kanisani na tukawa anaimba tutashinda, wanawake jeshi kubwa tutashinda. Na step kabisa. Lakini watu wakitazama mwenendo wake wanaona nini? Basi, kweli hapa. Hapa kweli hapa kuna mlokole hapa. Kwa hiyo Mungu atusaidie tuwe na mwenendo unaofaa, unaomletea Mungu nini? Utukufu. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu huwaga wanafuatilia. Kwa hiyo nao wanapokuja kutufuatilia, hakika waone kwamba tunaye nani?
Baba.
Kwa tuchunge tunavyoongea, tuchunge tunapotembea, tuchunge tunachokifanya, tuchunge hata kama sio kibaya, tuchunge, kwa sababu si watu wote ambao wana nia nzuri na sisi. Na Mungu atusaidie tuweze kukaa katika mwenendo mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndugu zangu, tuangalie tunavyovaa, tuangalie tunavyokula, tuangalie tunavyoongea, kauli zetu mdomoni tuangalie, tunavyoshirikiana na watu katika mambo ya kijamii tuangalie, vile ambavyo tunaishi kwenye familia tujiangalie sana. Watu wanatufuatilia jamani. Unapoishi vibaya na familia yako, watu wako wanakuwa hovyo hovyo, watu wanafuatilia. Wanapotufuatilia tunamletea Mungu aibu, tunamtukanisha Mungu. Hebu tuangalie, tuwe makini sana tunapoishi katika familia zetu. Tuwe makini tunapofuatilia watoto wetu, tuwe makini tunapojibu waume na wake zetu, tuwe makini sana tunaposhiriki kwenye mambo ya kijamii, na Mungu atupe wepesi wa kuishi vile ambavyo tunavyotakiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwenye msiba unaweza kukuta ukasema kwamba kuna watu wengi hawezi kufanyaje kuniona, kumbe kuna watu wapo special kwa ajili ya kukufuatilia wewe. Siku ikitokea tatizo anakuambia, "Ah, mbona yeye afanyaje? Aendaje?" Walijuaje? Walikuwa wanakufuatilia. Hebu sema, Bwana Yesu nisaidie.
Bwana Yesu nisaidie.
Niwe na matendo mazuri
Niwe na matendo mazuri wakati wowote ule,
wakati wowote ule, hata kama ni sehemu ya siri,
hata kama ni sehemu ya siri, niwe na mwenendo mzuri,
niwe na mwenendo mzuri, ili ikitokea wanaonifuatilia wakitazama mwenendo wangu wamtukuze Mungu.
ili ikitokea wanaonifuatilia wakitazama mwenendo